Na vigelegele, makofi kwa Bwana tunapomwalika mwalimu wetu wa asubuhi ambaye ni ndugu Peter.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. How excellent is your name, O Lord. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, O Lord. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, O Lord. How excellent, how excellent is your name, O Lord. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, O Lord. How merciful is your name, O Lord. How merciful is your name, O Lord. How merciful is your name. How merciful is your name. How merciful is your name, O Lord. How excellent is your name, O Lord. How excellent is your name, O Lord. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, O Lord. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabisa, kwa majina yangu naitwa Peter, nimeokoka, nampenda Yesu. Nimesimama mbele yenu mara nyingine tena kuwa mwalimu wenu. Ninashukuru meza ya vijana kwa kuniexpose pamoja na meza ya mchungaji kwa kunipatia nafasi kusimama mbele yenu tena na kumalizia somo ambalo tulikuwa nalo last week. Last week tuliongelelea kuhusu humility na nilikuwa nimewaambia kwamba inaenda pride and humility, like zinaenda hand in hand. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukajifunza kuhusu unyenyekevu and today tunaenda kujifunza kuhusu pride. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningeanza kwa kuuliza swali la what's pride? Yeyote ambaye anaelewa anaweza kuambia pride ni nini? Atakayetusaidia ataanza kwa kutranslate kwanza the word pride from English to Kiswahili ndio tuelewe vizuri, alafu atupatie the meaning of pride.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuelewa pride inaweza ongea tu kirahisi, utasikia tu. Pride is the way you carry yourself in a way that you feel yaani kama unajiboost. Naweza sema ni njia moja wapo ya kujibeba kuonekana ya kwamba Unaweza fanya kitu fulani kwa kujivuna.
Kwa maelezo yake amemalizia na hiyo kutranslate kwamba pride ni kujivuna. Bwana Yesu asifiwe. Na hii kujivuna ni ile hali ya kujibeba, yani unajiweka mahali kwa maana unaelewa, yani unaelewa thamani yako. Bwana Yesu asifiwe. According to me, pride is a state of being proud of something or someone. The same way amekuexplainia, yangu inasema ya kwamba unajivunia mtu au kitu fulani, na kitu kinaweza kuwa ndani yako ama kinaweza kuwa within you. Bwana Yesu asifiwe. Hii kujivunia, kwa mfano unajivunia kuhusu kitu, unaweza sema najivunia maybe nyumba yangu, najivunia familia yangu, najivunia kanisa langu. Bwana Yesu asifiwe. And then being proud kwa ya mtu sasa, being proud of someone, unajivunia mtu, unasema najivunia mama yangu, najivunia baba yangu, najivunia mchungaji wangu, najivunia kiongozi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hii kujivunia kitu, ukijivunia sana useme yani like too much pride inaleta kitu ambacho kinaitwa arrogance. Bwana Yesu asifiwe. Arrogance ni ile kitu ambacho tunaita kwa Kiswahili kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Like umejivunia kitu sana hadi kiburi sasa kinamea. Bwana Yesu asifiwe. For instance, unaweza sema najivunia, let's say you are being proud of something. Maybe yenye tumesema uko nayo ndani yako. Kwa mfano acha nitumie waimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji anasema najivunia huduma ambayo Mungu alinipatia. Kwa kweli anajivunia kwa sababu kipo. Unajivunia ile kuimba kwako, lakini ukijivuna sana naye Mungu anaondoa ile neema. Sasa ndio unakuta mtu anaanza mambo kama anasema bila mimi kitu fulani hakiwezekani, bila mimi uimbaji hauwezi enda mbali, bila mimi mahali pale hakuwezi kuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo kusema bila yeye ndio ile kitu ambacho tunaita kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kiburi inatokana na hii kujivuna sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda types of pride, aina za hii kujivunia. Bwana Yesu asifiwe. Number one, we have the positive pride and number two, the negative pride. Positive pride ni ile kujivunia kuzuri na the negative pride ni ile kujivunia kubaya. Positive pride tunapata a kind of pride that is called legitimate pride. Bwana Yesu asifiwe. Now tutaenda kwa hiyo legitimate pride. Legitimate pride is a act of being proud about God. Yani ile tumesema kujivunia kuzuri, ile unajivunia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajivunia Mungu pamoja na matendo yote ambayo ametenda kwa maisha yako. Unajivunia Mungu kwa kila kitu, yani ukitafakari mahali wewe umetoka mpaka mahali umefika, kwa kweli sio kwa mkono wako, ni kwa nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo sasa unajivunia, unasema kwa kweli kama si Mungu mimi siku ya leo singekuwa mahali hapa. Kama si Mungu na hiyo yote ambayo niko nayo singekuwa nayo. Now tunaenda kwa examples of legitimate pride. Number one, we have boasting in the Lord. Ndio tumesema unajivunia kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili ni boasting in the cross of Christ. Unasema inamaanisha kwamba tunajivunia kwamba kupitia kwa msalaba sisi tuliokolewa na dhambi, na kwa hivyo mimi naweza simama na kusema kwamba mimi si mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Unakutanaga na watu maybe wanakuchallenge ya kwamba maybe umeenda ukakuta mtu, for instance, ukakutana na rafiki yako maybe Muislamu, and then mkaanza kuexchange, like yeye anakuelezea kuhusu dini yao na wewe unamuelezea kuhusu dini yenu. Then maybe anajua background yako ilikuwa mbaya, maybe ulikuwa mtenda dhambi. Now this point number 2 inaingilia hapa kwamba being boastful in the cross of Christ. Bwana Yesu asifiwe. You'll be in a position kusimama na kudefend yourself na kusema ya kwamba kupitia kwa msalaba wakati Yesu alikufa dhambi zangu zote zilikwisha, zilioshwa na damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kuoshwa kule nikawa mtu safi, nikawa mtu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu ni boasting about God fearing churches. Bwana Yesu asifiwe. Hii inaongelea kuhusu kanisa. Now like we are saying, sasa sisi kama wana Maranatha tunasema sisi ni wana Maranatha wa Dagoretti Corner. Bwana Yesu asifiwe. Like unajua there are some kind of churches ambazo hatutazimention kwamba watu wanasemanga Sio za kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua before mtu aende afungue kanisa anakuanga inspired. Despite the fact kwamba atakuja baadaye kubadilisha malengo, lakini mwanzo alipokuwa akifungua kanisa lile ni Mungu aliongea na yeye akamwambia fungua hekalu langu mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now this point inamaanisha ya kwamba we be proud, yeah, this is the act of being proud about our churches. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You be proud about your church. Sasa usianze kusema kwa sababu kwa mfano mimi nyumbani, mimi nilizaliwa kwa kanisa la Baptist, lakini nilipokuwa mkubwa nilihama nikaenda KAG. Sasa vile nilikuja huku nikakuja Maranatha. Now sasa nianze kusema Maranatha is best kushinda KAG, ama nianze kusema KAG is best kushinda Baptist. Bwana Yesu asifiwe. All of those churches ni kanisa za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Now be proud of all churches. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usikuwe na position ya kwanza kujudge kanisa unasema hii kanisa ni kama hakuna Mungu. How sure are you kwamba kanisa lile hakuna Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Now tunaenda kwa the next subtopic ambayo ni conditions of legitimate pride. Conditions of legitimate pride. Tunapata the first from 2 Corinthians 1 verse 12. Wakorintho wa pili 1:12. Nitasoma. Kwa maana kujisifu kwetu ni huku, ushuhuda wa dhamiri yetu ya kwamba kwa utakatifu na weupe wa moyo utokao kwa Mungu, si kwa hekima ya mwili, bali kwa neema ya Mungu tulienenda katika dunia na hasa kwenu nyinyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema must be in God's grace. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Yaani ndio usimame na useme ninajivunia, yani ujivunie kuhusu Mungu, lazima ikuwe imeambatana na neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu last week tukijifunza kuhusu humility tulisema ukiwa humble neema inaanguka juu yako na unakuwa able kupenetrate mahali ambapo ungeweza kupenetrate. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now before you stand and say before you stand and declare kwamba I'm proud kwamba mimi ni Mkristo na mimi najivunia maybe kanisa hili, najivunia kuwa katika Mungu, then usisahau kwamba ni neema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The next point, it must be in Jesus Christ. Romans 15:17 to 18. Romans chapter 15 verse 17 to 18. Nitasoma. Inasema ya kwamba that's Romans 15:17 to 18. Basi nina sababu ya kuona fahari katika Kristo Yesu mbele za Mungu. Maana sitathubutu kutaja neno asilolitenda Kristo kwa kazi yangu, mataifa wapate kutii kwa neno au kwa tendo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That's what we have said, must be in Jesus Christ. The same way hapo juu tumesema ya kwamba you boast about the cross which ilituokoa na dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kupitia Yesu Kristo ndio tuliokolewa dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kumaanisha kama si Yesu basi hakungekuwa na msalaba. Na kama hakungekuwa na msalaba bado tungekuwa wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now you should be inasema you be proud in Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
At this point inasema must be in Jesus Christ. That's the condition. Una boast kuhusu Yesu, then inafaa ikuwe ni kuhusu huyo Yesu, kwamba kama si Yesu kukufa kwa msalaba basi na mimi singeokolewa dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya pili ni ya tatu ni must be in the Holy Spirit. Now tunaenda tu hapo Romans 15 now verse 19 inasema kwa nguvu za ishara na maajabu, katika nguvu za Roho Mtakatifu, hata ikawa tangu Yerusalemu na kando kando yake mpaka Iliriko nimekwisha kuihubiri injili ya Kristo kwa utimilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now pale juu tulitoa example tukasema ya kwamba uko una maybe mnabishana na mtu, kwa mfano acha tutumie wa Muislamu kwa maana ni wa dini nyingine. Yeye amekuja kukuambia maybe kitu kuhusu, maybe akwambie according to their belief, maybe anakuambia vile wao hufanya. Now wewe before usimame na uanze kubishana na yeye, Then number one, unajivunia kwamba Roho Mtakatifu yuko nasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapo kwa Roho Mtakatifu nataka tuelewane ya kwamba tunasikianga kwamba there are some people selected waongee, those people selected, yani the Holy Spirit inaweza watumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini siku ya leo nataka kuambia kwamba Roho Mtakatifu wakati Yesu alienda, then alisema ametuachia Holy Spirit ambaye atakuwa anatusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumaanisha kila mmoja wetu ndani yake kuna ile Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inaitwa Holy Spirit, yani it's a spirit which is holy. Kwa nini haiwork na sisi? Kwa sababu most of us sisi ni watenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kama wewe ni mtenda dhambi, then you are not holy. Na kama huyuko holy, then hii Holy Spirit haitafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. So the condition of this Holy Spirit to work, number one, you must be holy. And then if you are holy now, kwa sababu iko ni kama vile wewe unasemanga umeweka kitu kwa nyumba lakini ukitumii. Then Holy Spirit iko lakini hatuitumii. Na the reason kwa nini haitoki kusaidia ni kwa sababu hayuko holy. Then ukitaka ifanye kazi, then you be holy. And by being holy itafanya kazi. Now this point ilikuwa inasema must be the Holy Spirit. This Holy Spirit ambaye ni msaidizi wetu, then if you are proud of it, then itakusaidia wewe ku exchange words, si ile ya matusi, ku exchange words, yani mawazo, msaidiane na yule mwingine hadi mkama hapa na solution kwamba you are right and you are not wrong, but ulikuwa umeslide, lakini mkama hapa na one argument. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now that was the first type of pride which tumesema ni legitimate pride. The second type of pride ni sinful pride. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani ni ile kujivuna kubaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tunaanza na characteristics of someone with sinful pride. Yaani utajuaje huyu mtu anajivuna, yani ako na majivuno, yani ile mbaya, si ile tumesema ya Mungu, ile hii ingine sasa mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Number one, tunakuja point inasema he stroke she thinks is better than others. Bwana Yesu asifiwe. Unajiona bora kuliko wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Najua kila mmoja wetu anajionanga yeye ni bora kushinda mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana anasema usijidunishe, once umejidunisha then watu watakukanyaga na hiyo kukanyagwa sio vizuri.
Amen.
Na kila mtu hujiona bora, lakini sasa kuna ile kujiona bora sana, yani unajiona kama si mimi then hii kitu haiwezi fanyika. Kama si mimi wewe umefika hapo then ungefika hapo. Kama si mimi wewe mali nikusaidia a a. Na kama kwa mfano anasema you bless one another. Sasa umebariki mtu, maybe ulichukua maybe kitu kama let's say ukachukua kitu kama television yako ukabariki mtu nayo. Then wewe unaanza kusema kama si mimi angekuwa anaona hiyo news. Wakati huo mtu anakuja mahali yeye jana kwa news kulifanyika, then unakuja kusema, kama si mimi angekuwa anaona hiyo, kama si mimi angefanyika. Sasa hiyo ni ile you see yourself, yani unajiona bora kushinda wengine. Hiyo tunapata from Luke 18:10 to 12. Luke chapter 18 verse 10 to 12. Luke 18:10 to 12. Nitasoma. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali. Mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake: E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now tunaona kulikuwa na Mfarisayo ambaye alikuwa anaposta na, yani anasema yeye si kama huyu mwingine, yani alikuwa in a position, yani hiyo pride ilikuwa sasa too much hadi yani alikuwa proud of himself too much hadi sasa anaona huyu ameanza kujaji huyu mwingine, ameona afai mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi wote ni watoto wa Mungu, tunakubaliana hivyo, si ndio? Sisi wote ni watoto wa Mungu. Then kama sisi wote ni watoto wa Mungu, despite the fact niko aje ama wewe uko aje, then sisi wote tuko na garantia ya kukuja mbele za Mungu na kuongea na Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu ambaye ako na amepewa ile mamlaka ya kujaji mwenzake, anasema ah, wewe uendagi vizuri, then wewe hufai kufanya hivi. Hakuna mtu amepewa mamlaka. Mungu peke yake ndiye alikuwa na yale, hata Yesu hakuna mtu alijaji akasema sasa wewe hufai kuwa na mimi, kwa maana hata yeye hakuwa amepewa mamlaka. So Mungu peke yake ndiye ako na mamlaka ya kutujaji. Bwana Yesu asifiwe. Then kama uko hapa na uko na that mazoea ya kujaji mtu, omba Mungu sana akusaidie, kwa sababu It's like a curse you're bringing to yourself. Kwa maana you'll be like, yeye hafanani na mimi, and kwa sababu hafanani na mimi, mimi ni bora kushinda yeye. Na sasa ukienda mbele za Mungu, then anaona sasa kwa sababu unajivuna sana, then hata kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumesema these are too much pride inaleta ile kiburi.
Amen.
Sasa hata unaona hata vile alikuwa anaenda kuomba, anaanza kusema, yani anaanza kusema mwenzake. Bwana Yesu asifiwe. So you should not be proud, you should not be too much proud about yourself. Yani you seeing yourself more better than others. The second point is boastful about ancestry. Hiyo tunapata from Luke 3 verse 8. Boastful about ancestry. Luke 3 verse 8. Inasema, basi toeni matunda yapatanayo na toba, wala msianze kusema mioyoni mwenu, tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba katika mawe haya Mungu aweza kumwinulia Ibrahimu watoto. Bring forth therefore fruits worthy of repentance, and begin not to say within yourself, we have Abraham to our father. For I say unto you that God is able of these stones to raise up children unto Abraham. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Now, I'll try to explain in our daily life. Like, sasa kwa mfano acha nitumie Brother Saima. Kwa sababu mchungaji ni baba yako na ni mchungaji, then wewe unasema sasa mimi ni mtoto wa mchungaji, niko kwa ile like niko kwa ile favor and ninaweza fanya dhambi yoyote kwa sababu baba yangu ni mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Then if you boast about something like that, then utakuwa that's a sinful pride, kwa sababu haimaanishi kwa sababu yeye ni mtumishi wa Mungu then wewe unaweza fanya kitu chochote ati atakukava. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You should be in a position hata wewe mwenyewe kutembea katika hiyo njia ya Kristo. Yaani hatutegemei wazazi wetu ama watumishi wetu, kwa sababu hao sasa ni watumishi wa Mungu, then sisi tunaweza fanya chochote kile ambacho kiandamani na Mungu, and we say sasa sisi kwa sababu we are associated with them, then we are safe. Ndio hii Bible, this verse inaongelea kuhusu Abraham. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya hiyo nyingine ni takes pride, characteristic of someone with a sinful pride. He stroke she takes pride in the temple. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani sasa hiyo kujivuna sana unaleta kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Unagundua kwamba utakuta mtu anasema sasa mimi siwezi kaa na mtu fulani kwa sababu yeye sio wa class yangu. Now there's that classes. Yaani mtu ame create classes at this and this. My class is here, class yake iko hapa. So kwa sababu sisi ni tuko kwa class tofauti, then we can't associate. Bwana Yesu asifiwe. Tukikuja kwa watu kama let's say vijana. Kwa mfano, now tumepata wamama wanaosha kanisa na sisi tumekuja kufanya mazoezi. Na tunasimama pale tunasema, "Ai, sisi tuwezi osha kanisa. Sio ni kazi ya wamama. Sisi sio, sisi tujakuja kuosha kanisa." Ama you stand and say, mimi nilikuwa nafanya hiyo kitu kitambo, then it's your turn kufanya. Nani alikwambia kwamba kwa Mungu watu wanamalizanga kazi? Utamaliza kazi wakati utaenda kupumzishwa, na hiyo kupumzishwa it's a new ni mahali pengine umeenda ambapo tena ni kazi nyingine unaenda kuanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So huyu mtu hii point inamaanisha kwamba yani mtu analeta ile kujivuna sana hadi kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema sasa bila mimi haiwezekani. Bila mimi hakuna kitu inaweza fanyika. Yaani wewe unajiona bora kushinda wengine. Kwa mfano unakuta mtu hata anasema kama ni mtu fulani ako pale mbele anaenda kuimba, then mimi siwezi imba nikiwa kama natumia tu example congregation na wenye wako huku. Sasa mtu akiwa hapa ameshika mic, then wewe pale nyuma unasema ni anaimba, then mimi siwezi imba, hata siwezi fungua mdomo wangu kuimba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sasa hiyo ndio ile tunasema umeleta ile kujivuna sana, umeleta kanisani, ambayo tumesema kujivuna sana ni kuleta inaleta rise kwa kiburi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo nyingine takes pride, hiyo ya takes pride in the temple tunapata from Jeremiah 7 verse 4. Jeremiah chapter 7 verse 4. Inasema, trust ye not in lying word, saying, the temple of the Lord, the temple of the Lord, the temple of the Lord are these. Msitumainie maneno ya uongo mkisema, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana ndiyo haya. Bwana Yesu asifiwe. And then hapo chini nasema, kwa maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu na matendo yenu, kama mkihukumu hukumu ya haki katika mtu na jirani yake, Kama hamuonei mgeni wala yatima wala mjane wala kumwaga damu isiyo na hatia mahali hapa wala kuifuata miungu mingine kwa hasara yenu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. This book inasema na sisi ni wale tunasema we are Christians, sisi ni Wakristo, lakini hatufanyi kama vile Christians wanafaa wafanye. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Mkristo lakini mimi ndio wa kwanza nimeunda komiti ya kusengenya. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Mkristo lakini mimi ndio wa kwanza kuanza kujudge. Na huyu leo anakaa aje? Mimi ndio wa kwanza, yani niko yale mambo mabaya wewe uko hapo lakini unajiita mimi ni Mkristo. Mimi ni Mkristo, naendanga Maranatha Dagoretti Corner. Mimi ni wa pale. Lakini hata mtu kwa mfano mahali unaishi, hata mtu akikuja aulize na huyu anakaa aje? Then majirani hata wakianza kuexplain, oh, hata watu hawezi sema umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano wewe ni mzazi, mtoto wa jirani hawezi kuja kwako kwa sababu utamfukuza, ama wewe ni wale wazazi ambayo watoto wako wanacheza na jirani na sasa imefika masaa ya lunch, lakini sasa uko in a position ya kusema, ya kuita mtoto wako kuja ufanye homework, na maybe sio siku alishafanya homework, lakini unamuita afanye homework. Hadi mtoto anakuambia mama, mama, daddy, si nilishafanya homework. Wewe mimi ndo naongea ama wewe kuja ufanye homework. Yaani sasa ni ile uchoyo unaleta na unajiita wewe ni Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. This point inamaanisha aje? If you are saying you are Christian, if you are declaring kwamba wewe ni a Christian, then you should be in a position hata mtu mwingine akiulizwa huyu ni nani, then maelezo ambayo atapeana na ya Kikristo basi zinaambatana. Bwana Yesu asifiwe. Wasikuwa wanaeleza ya kwamba wanasema mtu fulani ni nani, then mtu anaelezea na mtu wa nje hakuna utofauti. Bwana Yesu asifiwe. Tries to be like God. Hii tunapata pale from Genesis 3:5-6. Ni pale ambapo shetani alikuja na akadanganya Eva na Eva akapeleka kwa Adam, and we all know the consequences. Bwana Yesu asifiwe. Satan from the beginning alikuwa anajaribu kukua kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya yeye kukua kama Mungu, that's why alirushwa huku chini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ukuwe in a position ya kwamba unaona, yani unataka yani tunaweza ifafanua, yani you want to be like God. Yani kwa mfano sasa kwa maisha ya kileo, yani unataka watu ni kama wakuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama inatoka vibaya, lakini yani unataka watu kama ulisaidia mtu then akue wewe, yani wewe ambao ulisaidiana, unataka wewe mwenye ulisaidia akuwe akikuona anakuinamia. Bwana Yesu asifiwe. Then haifai hivyo. These points zinaonyesha kwamba wewe uko na ile kiburi ya ambayo tunasema ni uko na ile kujivuna ambayo tunaita sinful pride. Na this sinful pride ukiangalia vizuri those characteristics, ndio hii tunasema too much pride ambayo inaleta kiburi. So tunaweza sema, tunaweza badilisha na tuseme these are characteristics of someone who is arrogant. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ako na kiburi ndio ako na hizi tabia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ya kwanza tumesema anajaribu kuwa kama Mungu, anajiona bora kushinda wengine, ana post kuhusu yani sasa ancestors, yani mali ametoka, kama kwa mfano tulisema hiyo point ni kama Simon sasa na pastor, Simon anasema mimi naweza fanya hivi kwa sababu yangu ni pastor, then atanikava. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ingine tukasema analeta ile majivuno hadi kanisani. Yaani wewe unajivuna hadi kwa kanisa. And then hiyo ingine tukasema takes pride in self accomplishment. Yaani unasema kama sio wewe kufanya, hiyo ilikuwa takes pride in self accomplishment, Isaiah 10:12 verse 15. Yaani unasema kama sio mimi now, tunasema kama sio mimi kufanya kitu fulani then kanisa ingekuwa mahali fulani. Kama sio mimi kufanya kitu fulani then hatungekuwa mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Now tunashuka hapo chini, results of too much pride. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sasa umejivuna sana, matokeo yake ni nini? Number 1, produces quarrels. Proverbs 13 verse 10. Proverbs chapter 13 verse 10. Nitasoma. Kiburi huleta mashindano tu, bali hekima hukaa nao wanaoshauriana. Only by pride comes a contention, but with the well advised is wisdom. Bwana Yesu asifiwe. Uko na like hii kujivuna, umejivuna sana, then mtu mwingine naye, wacha nitumie uimbaji. Samahani kwa wa praise and worship, lakini wacheni tu niwatumie. Sasa maybe wewe unaimbanga, then mtu mwingine anakuja and you realize ako best kukushinda. Instead ya wewe kwenda kutafuta Mawaidha akuelezee, hata wewe ufikie mahali amefikia, then sasa unaanza kuona anajiona, then sasa unaanza kusambaza fitina, unaanza kuleta vitu zingine, na yule mwingine akirealize, then quarrel inatokea. Bwana Yesu asifiwe. Mnaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe. The second point, it brings disgrace. Proverbs 11 verse 2 inasema, kijapo kiburi ndipo ijapo aibu, bali hekima hukaa na wanyenyekevu. When pride comes, then comes shame, but with the lowly is wisdom. Bwana Yesu asifiwe. Ile kuaibika. Ukiwa na kiburi sana, then mwishowe ile, yani ukiwa na hiyo kujivuna sana, mwishowe ni wewe utaaibika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu na unasema maybe kwa mfano unasema bila mimi, kwa mfano bila mimi kitu fulani hakiwezi fanyika. Then Mungu anaamsha mtu mwingine ambaye atafanya kitu kile, na akifanya, then wewe ulikuwa unasema bila mimi hakiwezi fanyika, then kinafanyika. Sasa nani anaibika? Si wewe unaibika. Labda ulienda ukitangazia watu, bila mimi hakuna, inaanguka, bila mimi hakuna mahali wanaweza enda. Then unakuta bado inaendelea, bado iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. And the outcome of that ni kwamba wewe ndio unaibika. Bwana Yesu asifiwe. Ya tatu ni leads to destruction. Proverbs 16 verse 18. Nitasoma. Kiburi hutangulia uangamivu, na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko. Pride goes before destruction, and a haughty spirit before a fall. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema destruction, na hapa kwa Bible inasema kuanguka. Bwana Yesu asifiwe. Umejivuna sana, umesema bila wewe haiwezekani. Nao umesema bila mimi hawawezi kuimba, bila mimi hawawezi, peke yao hawawezi. Nao bila wewe hawawezi. Utarealize Mungu ameamsha mtu mwingine anafanya ile kazi yako. Kwa sababu anafanya, the moment wewe utarudi, then utarealize kwamba ile grace ambayo tuliongelea kwa humility Mungu anakupatia ukiwa humble haiko, imetolewa. Na kwa sababu imetolewa, na Mungu hawezi kunyang'anya ile huduma amekupatia, yeye huondoa tu ile neema. Sasa hata ukifanya, then inakuwa ni kama hakuna kitu unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Reason inatokea wapi? Kwa sababu ulijiona, yani ulijiona sasa bila wewe, yani bila wewe, yani ni wewe tu na ni wewe tu na ni wewe tu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye yenyewe ni brings a opposition from God. Proverbs 3 verse 34. Proverbs chapter 3 verse 34. Inasema, surely he scorns the scorners, but he gives grace unto the lowly. Hakika yake huwadharau wenye dharau, bali huwapa wanyenyekevu neema. Bwana Yesu asifiwe. Hakika yake huwadharau wenye dharau, bali huwapa wanyenyekevu neema. Wewe umejivuna sana. Then the outcome ni kwamba point yangu inasema ni kwamba brings opposition from God. Badala sasa unajua usipojinyenyekea inamaanisha umejiinua, na hii kujiinua ndio tunasema kujivuna sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa umejiinua sana, umejivuna sana, then Mungu anaona sasa si unaweza basi fanya aje, enda peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unaenda peke yako, then hakuna pahali utaenda. Mwishowe ndio tunasema unaaibika, unaanguka, kila kitu inaharibika. Lakini hapa imeendelea ikasema bali huwapa wanyenyekevu neema. Ukijishusha then ile neema inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Na that point inamaanisha hivi. Hata kama Mungu alikuwa ameondoa ile grace, tumesema Mungu aondoe huduma ambayo amekupatia kwa sababu alikuwekea hapo with a purpose. Na this journey ambayo unatembea ndani, anajua kila step ambayo utaenda. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo sasa maybe ulijivuna sana akaondoa ile neema kwa sababu ulikuwa umejiinua. Sasa umerealize mistake yako na umejishusha chini. Mungu wetu si ule Mungu, yaani anashinda akikumbuka ati si ulifanya last time, sasa hapana. Kama vile kitambo wazazi walikuwa wanafanyanga, ulifanya ile makosa na ile nyingine na ile nyingine, alafu anacombine zote anakuchapa. So Mungu wetu kitu anafanya ni kama umejishusha ya ukweli, yani unajua kuna ile kujishusha uongo, ile kujishusha ya moyo, umekubali moyo wako, yani hiyo tunasema imepondeka pondeka yani. Then Mungu anachukua the neema ambayo alikuwa ametoa, ile grace anakurudishia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama ile neema ilikuwa ameondoa, anakurudishia, na tena unakuwa tena kiumbe kingine kipya, na tena sasa utakuja na nguvu, kwa maana umerealize kwamba bila Mungu hakuna pahali utaenda, na amekuita ufanye kazi ile. Bwana Yesu asifiwe. Brings judgment from God. Hukumu.
Kujivuna sana ndio hii inaleta hii kiburi. Na kwa kiburi inasema kuwa na kiburi hautaheshimu watu. Na pale kwa Biblia inasema heshimu baba yako na mama yako. Penda mwenzako. Usifanye those all sorts ya vitu vibaya. Sasa kama wewe umejiinua sana na kiburi imeamka, then Mungu anakupa ile position ya hukumu, yani unawekewa hukumu. Ndio una realize wewe umekuwa ukifanya kitu, maybe let's say tunaweza fanya kwa labda this month ambapo ilikuwa inaenda sawa. Na kwa sababu ilikuwa inaenda sawa, sasa umeona sasa mimi sasa nimetosha sasa. Then umeacha sasa, umeanza kujiinua. Una realize the following month mambo yako inaanza kuenda segemnege. Na ikianza kuenda hivyo, ikianza kuharibika, then sasa ni kama ile judgment. Unajua kuna ile the last judgment ambayo tutapewa hiyo hukumu ya mwisho, na kuna hiyo hukumu ambayo tunakutana nayo siku kwa siku. Kwa sababu uta realize ulikuwa ufanye hivi, then unagundua imedivert. Kwa sababu yani kama kwa mfano ulikuwa maybe tuseme ulikuwa umeapply kazi na maybe wenzako umeitwa na wengine, maybe mtu alienda kwa hiyo interview na ukapita na ukaambiwa maybe siku fulani ukuje. Then sasa ukienda sasa kwa mfano maybe umeambiwa, let's say unajua kuna zile ambao unaambiwa utakuja maybe kama ulifanya interview na last month, unaambiwa maybe on the 15th of the next month ukuje. Sasa hiyo sasa hizo siku ambazo hapo between mahali umefanya interview na siku ambayo unaenda kwa hiyo induction ama hiyo result, unaanza kujipiga kifua, unasema ah, si ni mimi peke yangu, si ni mimi nilienda kutafuta, si ni mimi nimesoma, si ni mimi, yani like sasa huoni ni kama ni Mungu, hauoni kama yani unaona ni wewe tu peke yako. Then sasa hiyo judgment inakuja, utarealize hiyo siku utaenda, then utaambiwa unfortunate sasa kwa sababu ya 1 2 3 imehappen kwamba wewe kuja tu mwisho wa mwezi. Tena the same same Mungu amekupatia ndio, lakini kwa sababu ya ile kujiinua then anaidileisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunasema it's a judgment ambayo si ya siku ya mwisho, lakini ni judgment ambayo unakutana nayo hapa katikati before tufike hiyo siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu encouragement tunapata Proverbs 18 verse 13. Proverbs chapter 13 verse 16. Kila aliye na busara hutenda kazi kwa maarifa, bali mpumbavu hueneza upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. That's Proverbs 13 verse 16. Every prudent man dealeth with knowledge, but a fool leth open his folly. Bwana Yesu asifiwe. Kila aliye na busara hutenda kazi kwa maarifa. Unajua ukua na hiyo kiburi, hiyo too much pride, ndio hii tunasema ni kiburi. Na sasa kwa sababu wewe ni kiburi, then unaona unaweza peke yako, Mungu anakuacha uende. Sasa unageuka unakuwa mpumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Na ukishageuka sasa wewe utakuwa na busara. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Bible, ndio basi inasema kila aliye na busara hutenda kazi kwa maarifa, bali mpumbavu hueneza upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe umeona unaweza peke yako, umeanza kuenda ukiwa peke yako. Mungu ametoka, amekuacha uende ukiwa peke yako. Then kama unaenda ukiwa peke yako, hata kitu utakuwa unafanya haitakuwa iki make sense, ama utakuwa unafanya at the end inaharibikana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama utakuwa mnyenyekevu, utapewa ile neema. Hata kama wewe ni kiongozi mahali, ukipewa ile neema, ufanye kwa kifua, au ufanye kwa yani sasa mimi ni kiongozi, sasa lazima wanisikize, lazima wafanye vile nataka. Sasa unafanya yani pia wewe ni kiongozi lakini umenyenyekea. Na ukinyenyekea kuna ile neema. Ile neema itakusaidia hata kuguide hao watu wako na kuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Ya pili ni Romans 12 verse 16. Romans 12 verse 16. Mpatane nia zenu ninyi kwa ninyi. Msinie yaliyo makuu, lakini mkubali kushughulishwa na mambo manyonge. Msio watu wa kujivunia akili. Bwana Yesu asifiwe. Be of the same mind one toward another. Mind not high things, but condescend to men of low estate. Be not wise in your own concept. Msio watu wa kujivunia akili. Yaani hiyo yani unaona bila wewe. Ndio hiyo point bado inarudia. Yaani unaona bila wewe haiwezekani. 1 John 2 verse 16.
1 John 2 verse 16 inasema, maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia, kiburi haitokani na Baba. Mungu hawezi kupea kiburi. Hata ukisema niko na kiburi, hawezi kupea kiburi. Kwa sababu hapa anasema havitokani na Baba bali vyatokana na dunia. Sasa kumaanisha kama uko na kiburi umepata tu kwa hii dunia. Kitu ambacho ile unyenyekevu ambayo uko naye, wanasema Mungu inua waliojishusha. Bwana Yesu asifiwe. Na yeye ushusha waliojiinua. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio point nakwambia kwamba hiyo kiburi haitoki kwa Baba, lakini ile kujishusha, kwa sababu anaweza inua waliojishusha, kumaanisha pia inatoka kwake, kwa maana anaweza shusha pia yule aliyejiinua. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na kiburi haitoki huko, lakini ukiwa mnyenyekevu then inatoka kwake, na ukitoka kwake kumaanisha inakuja na vitu vizuri, utapata ile neema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao wameingia nyuma, tarudia mbio mbio. Tumejifunza leo kuhusu pride. Pride tumesema ni kujivuna. Ndio tumesema a state of being proud of something or someone, kujivunia kitu ama mtu. Alafu tukasema hiyo kujivunia sana inaleta kiburi. Tukasema kuna aina za hiyo kujivunia. Tumesema kuna ile kujivunia kuzuri na kujivunia kubaya. Kujivunia kuzuri tukasema ni ile kujivunia kuhusu Mungu. Ya kwanza tukasema unajivunia kuwa kwa Mungu. Ya pili tukasema unajivunia msalaba ambao ulikokuwa dhambi, na ya tatu ni unajivunia kanisa. Alafu tukasema ni kama masharti ya hii kujivunia kuzuri ni lazima iandamane na ile mapenzi ya Mungu. Number 2 ni ya must be Jesus Christ, lazima ikuwe inaandamana na Yesu, kwa sababu kama tumesema hapo juu, kujivunia msalaba ilikuokoa, msalaba ilituokoa, then ilituokoa kwa sababu ya Yesu Kristo. Mungu alituma Yesu, Yesu ambaye alisulubiwa ndio sisi tukaokolewa. Sasa unajivunia kuhusu hii point ya msalaba kwa kukubali kwamba kama si Yesu then haingefanyika. Yeye tukasema must be in Holy Spirit. Tunajivunia kuhusu Roho Mtakatifu ambayo tumesema hii Roho Mtakatifu tuko nayo, lakini ni kwa sababu sisi si watakatifu ndio kwa maana haifanyi kazi, lakini kila mmoja wetu ako na Roho Mtakatifu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. And then tukasema kuna hiyo kujivunia kubaya ambayo tunaita sinful pride. Tukasema this sinful pride ndio tunaweza in brackets kwamba ni kiburi, arrogance. Na tukasema characteristic of someone with a sinful pride, stroke hiyo kiburi, tukasema anajaribu kuwa kama Mungu. Shetani alijaribu kuwa kama Mungu akarushwa duniani. Na yeye kurushwa duniani, sasa yeye hukuja kukufanya ana change mawazo yako uache kwenda katika njia ya Kristo, na kwa kuchange hivyo sasa umeanza kwenda against Mungu. Juu sasa kama your creator anasema usifanye hii na wewe unafanya hivyo, sasa ni kama kwenda against, unataka yani kushindana na yeye. Na for that reason sasa shetani anakudrag. Na it's a point to note kwamba hata ukwe vile wanasemanga kitambo tulikuwa tunasema mtoto wa shetani, hata ukwe mfuasi wa shetani, si ati shetani sasa jueni mfuasi wake, sasa siku ya mwisho hutachomwa. Hiyo wanasema siku ya hukumu, ati sasa wengine wakihukumiwa sasa jueni wake hautahukumiwa. Yeye anatafuta wafuasi muwe pamoja na yeye huko jehanamu, muende mchomeke pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Yeye tukasema his or she thinks is better than others. Yaani unajiona bora kushinda wengine, una post kuhusu maybe watumishi wa Mungu ama wazazi wako kama wameokoka. Unaleta hiyo kiburi hadi kanisani. Ingine unaleta unasema takes pride in self accomplishment. Yaani unasema bila wewe ingefanyika. Then tukasema kuna matokeo ya hii kiburi. Tukasema number 1 inaleta ugomvi, number 2 inaleta ile disgrace. Yaani hautakuwa na ile kama tuseme heshima hivi. It leads to distractions, yani ile kuharibika. Yani kama ulikuwa unaenda mahali fulani, then ile aibu itakupata tu kama ulikuwa umeenda kwa kujiongoza. Brings opposition from God. Yani unakuta wewe na Mungu wa sasa ni kama hiyo tumesema, shetani anakutoa kwa njia za Mungu, na sasa kwa sababu unatolewa huko, sasa ulikuwa unaenda against God. Bwana Yesu asifiwe. Yeye tukasema ni brings judgment from God. Na ndio tulisema ya kwamba judgment yenye sisi tunajua ni judgment ya siku ya mwisho, ya kwamba dunia itakapoisha Mungu atashuka pamoja na malaika wake na wale wazee 24 kufanya hukumu. Lakini kuna hukumu ambayo unapatana nayo inakuja, tuseme like it's an indirect judgment. Yaani vile inakuja haikuji directly kukuattack. Bwana Yesu asifiwe. Unagundua kwamba kama kuna kitu ulikuwa umeombea kifanyike, Mungu anakupatia ndio, lakini once utajipiga kifua, then Mambo ambayo atakufanyia hapa katikati ndio tunasema hukumu. Maybe ataleta hiyo delay kwa mfano. Hizi zingine zilikuwa tu encouragement zinaongelea, that's from Proverbs 8:13, Romans 12:16 na 1 John 2 verse 16. Nimefika mwisho wa somo langu. Sijui kama kuna swali mahali mtu hajaelewa kitu.